Mdau wa Young Africans, mwanachama, shabiki pia kutoka kijiwe cha hapa stesheni jijini Dar es Salaam. Dosa, na hakika umesikia maoni mengi ya wadau wengi sana wa soka. Kubwa bwana, kile ambacho walikuwa wakiongelea kila siku kuhusu kumwomba Engineer Hersi Said kumfikiria Debora Fernandes Mavambo kumsajili Young Africans. Ameongea Haji Manara Bugatti, ambaye akiongea kwenye mpira wa Tanzania watu wanasikiliza. Kwanza hili wewe umelipokeaje? Lakini pia ni kitu ambacho wewe ushai kuongea kipindi cha nyuma kikapingwa sana na wadau wa Young Africans.
Binafsi niwashukuru ndugu zangu wa M15 TV na wengine wapya Choice Sport na wengine Truth Media na wengine Wiz Sport, huyu rafiki yangu sana Jafet, na wengine JR Mtita pia rafiki yangu sana.
Na We Sport
Nawashukuru sana kwa kufika hapa. Nawashukuru sana kwa kuja kunipa fursa na mimi ya kuzungumza kuhusu mustakabali wa mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi na mambo mengi yanazungumzwa. Lakini hususan ni kwa sababu ni kwa ajili ya mpira wetu unaoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Niliwahi kuzungumza swala la Debora Fernandes Mavambo. Niliwahi kuzungumza kuhusiana na ubora wa klabu yangu. Niliwahi kuzungumza kuhusiana na Simba Sport Club. Lakini na wengine pia niliwahi kuwazungumzia, ingawa sio kwa ukubwa huo. Ila kwa leo umenipa swali kuhusu Haji Sunday Manara. Huu ni Haji Manara au Sunday Manara?
Haji Manara. Ndio, Haji Sunday Manara.
Babu Ali. Na nyinyi nyote nataka niwahakikishie. Nataka niwahakikishie kabla sijamaliza umri wangu. Ipo siku Debora Fernandes Mavambo atacheza Yanga.
Bwana.
Nataka niwahakikishie Debora Fernandes Mavambo ipo siku atacheza Yanga. Na nyinyi lazima mtambue Debora yupo kwenye klabu ambayo sio sahihi.
Nasema
Debora Fernandes yupo kwenye klabu ambayo sio sahihi kwake. Mchezaji mkubwa ana sifa za kucheza timu kubwa. Nataka niwape mfano kidogo. Mimi huwa nafuatilia mpira sana. Kuna mchezaji anaitwa Kylian Mbappe. Mnamjua huyu? Wewe Babu Ali unamjua? Anaitwa Kylian Mbappe.
nampata.
Ni mchezaji aliyotoka Monaco akaenda PSG. PSG nafikiri amedumu kama miaka 6 miaka 7 hivi. Lakini mchezaji huyu alilazimisha kutoka PSG kwenda klabu kubwa, kwa sababu anaamini klabu anaichezea sio sahihi kwake. Na huu ndo mfano sawa wa Debora Fernandes Mavambo. Mimi nasema wazi, Debora hachezi klabu ambayo ina hadhi yake.
Ndio. Hadhi yake iko wapi?
Hadhi ya Debora ni klabu kubwa.
Klabu gani?
Hadhi ya Debora ni klabu kubwa. Nchi ya Tanzania kuna klabu kubwa, nchi ya Misri kuna klabu kubwa, nchi ya South Africa kuna klabu kubwa, lakini nchi ya Kongo pia kuna klabu kubwa.
Tanzania klabu kubwa ipo kwa ubora.
Na sifa ya klabu kubwa ni lazima uwe bingwa wa nchi. Mnanielewa?
Sio klabu kubwa kwenye renki.
Sifa ya klabu kubwa ni lazima uwe bingwa wa nchi yako. Mnanielewa? Ndio maana nikasema Debora Fernandes Mavambo hastahili kucheza Simba Sport Club. Na mimi naamini ipo siku Debora ataondoka Simba.
Bwana. Kuna watu wanasema
Kwenda kucheza wapi sasa?
Atakwenda kucheza klabu kubwa.
mdau aliyopita amesema Debora hawezi kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans.
Amesema Debora
Hana namba Young Africans.
yeye yuko sawa. Yuko sawa, na huyo kijana nimpongeze sana. Maisha yana kategori tatu. Lazima muelewe na nyinyi.
Sawa sawa.
Maisha yamegawanyika katika mikumbo mitatu. Moja, jana. Pili, leo. Tatu, kesho. Debora leo hawezi kucheza Yanga. Mnanielewa? Debora leo hawezi kucheza Yanga.
Hawezi kucheza Yanga.
Lakini tujiulize vipi kuhusu kesho? Mnanielewa vizuri?
Mnahitaji muwe na elimu angalau ya D2 ndio mtanielewa.
Hebu tufafanulie vizuri Dosa.
Maisha yana kategori tatu. Pati ya kwanza ni jana, pati ya pili ni leo, pati ya tatu ni kesho. Sio kesho kutwa, kesho. Leo Debora nasema hawezi kucheza Yanga. Kwa sababu gani hawezi kucheza Yanga? Kwa sababu kuna mtu ambaye anafanya zaidi anachokifanya Debora Fernandez. Huyu ni Khalid Aucho. Huyu ni nani? Ni Khalid Aucho. Ni dhambi kumfananisha Aucho na Debora Fernandez. Hii ni dhambi. Ubora wa Khalid Aucho alishaufanya miaka 15 nyuma huko. Lakini kesho Khalid Aucho atakuwa yuko wapi? Kama sipoondoka kesho Khalid Aucho, je, Khalid Aucho kesho atakuwa na kiwango kile kile? Haya ndo maswali wana Yanga wanapaswa kujiuliza. Na ndo maana kuna siku nikasema mimi kijana wenu namuomba sana Engineer Hersi, kama ikimpendeza amsajili Debora Fernandez Mavambo. Kama akimkosa Mavambo akatuletee mtu zaidi ya Mavambo. Hii ndo kauli niliyosema iliyoleta mkanganyiko. Lakini jana Haji Sunday Manara amenisaidia. Pengine Haji Manara ni mchambuzi eh? Ingawa ni mtu wa propaganda lakini ni mchambuzi.
Dosa, tunasema wewe umetamka neno, umesema injinia halali. Ndio kauli nimeipata hapa kwa sababu ya Debora.
Walishindwa kunielewa. Mimi ni kweli nilisema, lakini sikusema Engineer Hersi halali kwa sababu ya Debora. Na sikumtaja engineer tu, nilitaja watu watatu. Nikamtaja Mwalimu Gamondi, nikamtaja Engineer Hersi na nikamtaja, nafikiri nikataja na timu. Na nikasema kwa namna ya Simba walionyesha performance yao kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, ni wazi sisi hatutolala kwa kuitafakari ile performance ya Simba. Haya ndo maneno niliyosema. Bahati mbaya vyombo vya habari vina tabia vya kukata maneno. Hii ni bahati mbaya sana. Bahati mbaya vyombo vya habari vina tabia ya kukata maneno ambao wenyewe wanasema shoti. Na kweli ile shoti ilitika. Lakini kwa performance ya Simba aliyoonyesha dhidi ya Al Tripoli, ni wazi mimi kwa nafsi yangu, kwa mawazo yangu nilisema kile kiwango sio cha Simba. Inawezekana ni imani za kishirikina, inawezekana Simba likamia mechi. Ndio maana nikasema sisi hatutolala.
Hii sasa Dosa nakupa tathmini gani ulichokizungumza? Haji Manara anaifahamu soka la Tanzania amezungumza. Ikiwa wewe nyuma watu walikupinga sana na ukukanyaga kijiweni kwa siku kadhaa, wewe nakupa taswira gani kwako wewe kama mdau wa soka, mtu unaozungumza football,
Mimi najifunza mambo mengi sana sana. Mimi kabla ya kuwa mpiga kelele, mimi nilikuwa local player. Mimi nilikuwa ni local player, yaani mchezaji wa vijiweni huko. Haya, yaani kuna watu nikikutajia nilosukuma na uongozi wewe utashangaa mdogo wangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mpira nauelewa. Na ndio maana nikasema kwangu mimi Debora kama akimaintain status yake ya uchezaji atakuwa kiungo bora wa msimu huu.
Kiungo bora wa msimu huu?
Kama akimaintain status yake ya uchezaji atakuwa kiungo bora wa msimu huu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri, akimaintain
Kama akifanyaje? Kuna watu wana tabia, siku Debora asipocheza vizuri wanakuja kuniataki na matusi. Wanasema kiko wapi ulomzungumzia Debora? Lakini mchezaji ana tabia, kuna siku amki vizuri uwanjani. Sisi tuliocheza mpira wa mitaani ndo tunaelewa hayo mambo. Lakini niwapongeze watu wote wanaomuona Debora ni mchezaji mzuri. Babu Ali, mimi Yanga naijenga ya kesho. Yanga ya leo sina shida nayo. Naijenga Yanga ya kesho. Mimi nilikuwa mwandamizi wa kumhakikishia Engineer Hersi Chama tunampata. Lakini na mimi natoka kipaumbele kusema tena Engineer Hersi ikimpendeza tuletee tena Mavambo. Kwangu mimi atulete tena.
Mavambo
This is football.
bwana. Sasa tumalizie kwenye performance sasa. Unaonaje klabu yako? Na wiki imezungumzwa vitu vingi sana, mojawapo imezungumzwa ni maamuzi ya marefa kama limewapa goli.
Kwenye nchi kuna timu tatu. Kwenye nchi yetu kuna timu tatu ambazo ni kioo cha mpira wetu.
Ndio.
Nikimaanisha kuna klabu ya Yanga, nikimaanisha kuna klabu ya Simba, nikimaanisha kuna klabu ya Azam FC. Lakini for sure Na ninawahakikishieni marefari wa nchi yetu wanachangia 30% ya hivi vilabu kuchukua ubingwa. Wanachangia 30% ya hivi vilabu kuchukua ubingwa wa nchi.
Vyote hivyo vitatu wamezungumzia.
30% marefa wa nchi yetu wanachangia timu yetu kuchukua ubingwa. Na ndio maana unaona nchi yetu ina takriban watu milioni 60, 65. Lakini ukiangalia zaidi ya watu milioni 50 wamemlalamikia Ramadhani Kayoko. Na mimi nilitarajia bodi ya ligi lazima itatoa tamko kuhusiana na Ramadhani Kayoko. Lakini mpaka leo bodi ya ligi wamekaa kimya, pengine nao bodi ya ligi wananufaika na hizi timu. Wewe hutaki kusema, pengine kuna uwezekano bodi ya ligi wananufaika na hizi timu. Kwa sababu haiwezekani kila siku tunalalamikia waamuzi na bodi ya ligi haisemi kitu. Kitu alichokifanya Ramadhani Kayoko, mimi nilitarajia masaa 72. Siku ngapi hizo? Siku tatu. Wewe mbona una akili kama watu wa Simba? Siku tatu. Nilitarajia masaa 72 bodi ya ligi itatoa tamko kuhusu Ramadhani Kayoko.
Kwa hiyo Dosa, unachokizungumza unakusudia nini? Young Africans wanabebwa na maamuzi ya
30%.
Kwa hiyo unakubali Young Africans inabebwa na maamuzi ya
30% marefari wa nchi yetu wanachangia hivi vilabu.
Kwa hata bao la juzi kwa Coastal Union ni bao la offside.
Bahati mbaya sikupata kuangalia mpira.
Young Africans ilicheza lakini
Tosheka, nikakwambia hivi, 30% marefari wa nchi yetu wanaonufaisha hivi vilabu.
Na mnufaika zaidi ni Young Africans au kuna wengine?
Hivi vilabu, kwani vilabu vingapi vimetoa ubingwa wa nchi?
Young Africans.
Na nani mwingine?
Ndio bingwa Young Africans, ni bingwa mtetezi hivi sasa.
Nimesema mmetaja vilabu vitatu.
Azam anauliza
Nikataja Azam, nikataja na Simba, nikataja na Yanga.
Simba amekuwa ni mlalamikaji pia.
Simba harejei matokeo. Nenda kaangalie mechi iliyochezwa Oktoba 27 mwaka jana.
Mechi dhidi ya
Simba dhidi ya Azam, refa huyu Ramadhani Kayoko, kile alichokifanya kilikuwa kitendo cha kiungwana. Sijui umeelewa vizuri. Nenda kaangalie mchezo wa Februari, Azam na Simba, madhambi anafanyiwa Kipre Junior na Shomari Kapombe. Refa ni huyu Ramadhani Kayoko, lakini anawaambia nendeni. Mnanielewa? Na ndio maana nikasema 30% ya marefari wa nchi yetu, sio Kayoko tu, marefari wa nchi yetu wanavinufaisha hivi vilabu.
Kazi anauliza nyie mnawezaje?
Kwani wao wanawezaje?
Wanufaika wakubwa wanasema ni Simba na Yanga.
Yeye amesema hivyo. Mimi nasema Yanga, Azam na Simba Sports Club.
Uwezo hakuna.
30%. Uwezo asilimia ngapi?
70.
Unanielewa? Kwa hiyo lazima nyinyi vyombo vya habari mtupelekeni kilio chetu kwa bodi ya ligi.
Kwamba Young Africans wanabebwa.
Mtupelekee kilio chetu kwa TFF.
Young Africans wanabebwa.
Waende wakazungumze na marefari wao.
Wapunguze kuibeba Young Africans.
Kwa namna gani baada ya michezo yao? Michezo mingi na yani akicheza Yanga, akicheza Simba, akicheza Azam, malalamisho yanakuwa makubwa. Na nyinyi juzi mlikuwepo kwenye michezo Azam dhidi ya Pamba, Zakazakazi mwambia karejea ule mchezo.
Walikataliwa goli pale.
George Mpole alifunga goli, clear goli. Refa Tatu Malogo alikataa lile goli. Rasmani wake kakubali. Shida yenu nyinyi mpira mnauangalia kwa Yanga na Simba.
Rai unaitoa wapi sasa?
Rai naitoa kwa bodi ya ligi. Rai naitoa kwa TFF. Kuna watu wanaumia.
Kwa hiyo unakubali pointi 6 za Yanga ambazo amevuna kwa Simba na kwa Coastal Union sio pointi halali?
Mawazo yako hayo. Hayo ni mawazo yako. Lakini mimi nasema 30% marefari wa nchi yetu wanachangia vilabu hivi kupata ubingwa. Nendeni mkarejee mchezo wa Azam dhidi ya Pamba. Pamba alistahili kupata pointi 3. Lakini Tatu Malogo akawanufaisha Azam kwa sare. Leo Pamba anajinusuru kushuka daraja, kumbe haki yake alinyimwa mchezo wa nyuma.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.